Lakini mimi nawaonya wasifikiri Mwakipesile yuko peke yake, ana maelfu ya watu. Serikali kujiingiza kwenye jambo kama hili, wanalidumbukiza taifa kwenye shimo refu ambalo hakuna mtu wa kulitoa. Ni shambulio dhidi ya Ukristo. Tunaanza kupata hisia, nataka nipige paka Mwakipesile mwachie. Najua ni madhabahu ya kichawi, ya kishetani, wako kazini ili kukomesha Ukristo. Hawatafanikiwa kama Mungu aishivyo. Jambo hili haliwezekani tena kwa jina la Yesu. Sema amina. Mimi nimeamka nao na naondoka na mtu. Wameanza kutuchokoza, mmevamia mpaka kanisani, mnavamia mpaka madhabahu. Hamtaki tusajili madhabahu ili madhabahu ziwe nyingi. Mnasajili baa, mnasajili vitu vingi vingi, mnakataza usajili wa makanisa hasa ya Wakristo. Ninyi ni akina nani? Makanisa yasajiliwe, mbona baa zinaongezeka? Makanisa yasajiliwe. Unamshtaki mchungaji eti kwa kosa hajasajili kanisa, ameendesha kanisa kinyume na sheria. Mchungaji Mwakipesile mimi nafahamu alifuata taratibu zote. Mwakipesile nafahamu anakidhi vigezo vyote. Mtu anaitwa na Bwana, na wito hautoki serikali, inatoka mbinguni, na ameitwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, kuambia watu makosa yao, kuwafariji waliao, kuisaidia serikali, kuambia jamani, watu acheni uovu. Ameitwa na Bwana, anaanza kuhubiri Injili polepole, anakusanya watu. Maana katiba yetu inasema unaruhusiwa kukusanyika. Kuna kibali, hamna kibali, kusanyiko linakuwepo. Mbona misiba haina kibali? Ambapo anaisaidia serikali watu wake watulivu. Ameamua kuisaidia serikali na amekidhi vigezo vyote na ameitwa na Bwana, amefuata taratibu zote. Baada ya kumsaidia apate usajili, mnamfunga miaka 3. Nyie. Usifikiri hatujui, tunajua sana. Kama mmeahidi kutoa elimu ya katiba miaka 3 na mkamfunga mtu miaka 3, sio kampeni ya kupita kwa uchaguzi 2025 hiyo kweli? Hii tatu tatu nalenga lini? Maana ni mwaka 2023, utaachiwa mwaka 2026. Chaguzi umeshapita hapo. Katiba mpya watoa elimu mwaka 2023, wanamaliza elimu 2026. Uchaguzi umeisha. Mimi nawaonya mapema, tulizeni mpira, 2025 bado mbali sana. Tatu tatu hii tusipoidhibiti hii tatu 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 tatu, elimu ya katiba tatu, Mwakipesile kufungwa tatu, watasema msisali kanisani miaka 3, nini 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 tatu. Mnakubali? Najaribu kutafakari. Hapakuwa na adhabu nyingine ya mchungaji ambaye pengine labda amekosea mahali kwa utatu ufuata mambo ya sheria kuabudu. Je, hapakuwa na adhabu nyingine ya kulipa hela? Maana nasikia mtu anasema bwana, hili kosa ni faini milioni 1 au kifungo cha miaka 3, kwa ukishindwa kulipa hiyo hela basi ukafungwe. Kwa nini mnatoa adhabu moja tu? Mmemwambia adhabu ya hela ameshindwa, wanajua tungemchangia. Wakati wa Magufuli alikuwa anawatoa mashehe kutoka gerezani, anawatoa mashehe wakaendelea ibada za waumini. Amekuja rais Muislamu anaanza kuwachomeka Wakristo wachungaji gerezani. Hii ni sawa au sio sawa? Nataka kufuata taifa letu la Kiislamu. Mnanyima wachungaji usajili na mnaofunga jela. Mbona misikiti inasajiliwa? Tuacheni.
Ni Watanzania tumeishi miaka mingi tukiheshimiana, tukipendana, Waislamu kwa Kristo hajagombana, lakini kila mtu aachiwe aendeleze kama alivyoitwa na mtume wake. Hii tabia kusabotage upande moja mnawafunga huku wanaachiliwa, hiyo hapana. Ndio maana naanza kupata mawazo makubwa, kwa nini walivyokuja DP World waliahidi kujenga msikiti Mbeya. Kule kule Mbeya na unajengwa msikiti, kule kule Mbeya wanafunga makanisa. Wanajua Mbeya ni Mbeya ina uamsho toka miaka ya nyuma. Ukristo uliingilia Mbeya, Upentekoste uliingilia Mbeya, uamsho ulianzia Mbeya. Wanaanza sasa walete bandari, ni mkakati ule ule, waingize Waarabu, waingize na Uislamu. Baada ya kujenga kanisa na msikiti Mbeya, wao wanajenga msikiti Mbeya, huku wapiganaji kama kina Mwakipesile wanawafunga jela. Wanaitaka Mbeya iwe Mbeya ya Kiislamu. Yaani mapigano ya askofu, askofu samahani, naomba kutolee mfano. Njoo, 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 njoo na mlinzi wako. Kutolee tu mfano baba askofu. Maana mifano mingine ni ya tunataka tupigane mimi na baba askofu hapa. Tupambane, sio? Lakini baba askofu huyu mlinzi wake mkabe. Kaba mshike vizuri asinipige. Mimi nimshindie. Shikilia vizuri please. Alafu mimi mwenzangu ameshikiliwa, shika mikono ndugu yangu, sika kabla nini? Ameshikiliwa mikono, mimi namshindilia tu ngumi. Huku ameshikiliwa mikono. Ili mapigano sawa. Acha makanisa yaendelee, misikiti iendelee,